If you have your hat, you can wave it up in the air. This is an ODM Founders Dinner. It is a celebration. Niombe makofi tafadhali tunapokaribisha wageni wetu wakiongozwa na mmoja wetu aliyekuwa mwanzilishi ambaye vile vile siku ya leo ndio.
Jana Mheshimiwa Babu Owino tulikuwa na kongamano la vijana na hawakufurahi kwa sababu hawakukuona hapo. Nikakupigia simu nikasema ufike Mombasa na mapema sana, na niwaahidi kwamba utakuwa hapa ili kuonyesha kwamba nimefanya kazi ile mlinituma. Wacha Babu awasalimie kwa dakika moja na uweke nidhamu tafadhali.
Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, baba tibim, asanteni sana. Nataka niwaelezee hivi, Baba Raila Amolo Odinga, Baba the Great, whom we owe our loyalty, to Baba the Great, whom we owe our love, to Baba the Great, that we owe everything that we have. May you rest in everlasting peace. Baba Raila Amolo Odinga was a bridge. He was a bridge that everybody, every leader who is seated here, Baba was a bridge that they used to cross over the turbulent waters. They used the bridge to cross over the sharks and the crocodiles. Baba was a ladder, a ladder that we used to climb to higher levels. That ladder is no more. Baba was a shield, a shield that protected us from our oppressors, and that shield is no more. Baba Raila Amolo Odinga, I want to assure you that your spirit shall live on. The spirit that you implanted on us shall live on.
Thank you.
Kidogo tu Sifuna, hii ndio siku ya mwisho SG wangu. Nimejua hawa wadozi wetu hawatanikaribisha hapa tena. Wacha niongee kwa sababu Raila alipokuwa mzima nilikuwa nachukua hata 1 hour ya kuongea. Saa hizo wadozi wetu wengine hapa hawakuwahi hata kushikwa na mtu wa kanjo. To Baba the Great, we want to tell our people to rise up. Rise with courage. Rise with conviction. Rise with strength to fight because we know that we are stronger than our oppressors. Na nataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga mahali popote yupo sahihi. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende.
Asante.
Baba, siku ya leo karo ya shule ikipelekwa juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo bei za bidhaa zikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. La mwisho, jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali, wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo. Youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
Haya.
Tunasema ni Babu kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu.
Asante.
Bila Babu tabu.
Asante. Haya. ODM oye! ODM oye!
Nikasema watu wa UDA watafikiri nimehama, nikasema wacha nivae yellow at least ndio waone bado mimi niko. Lakini nikasema nitachanganya na orange ndio ionekane ni broad based. Ama namna gani? Si ndio? Na unajua huko Ukambani niliambiwa rangi ya Ukambani ni yellow. So nikaona hii ni sawa, wacha nianze na Ukambani yellow, alafu nipeleke huko yellow ya UDA, alafu nichanganye na orange ya ODM ikuwe broad based, alafu to celebrate. So otherwise nimeshukuru.
Long live ODM, long live! Long live ODM, long live! Asanteni sana. Nimeanza. First of all, to the party leader, Dr. Oburu Oginga, party chair, deputy party leaders, everybody who's here today, hamjambo. Unajua, they always do this to me. Sikujua nitakuwa naongea leo. When I was sitting over there, I was overcome with a lot of emotion. Today is the 15th of November. 15th of November is exactly 1 month since Baba left us. But when I was sitting there, and I really want to thank you, Chair, my party chair, and all the organizing committee of this event, except Junet, that for the first time you made me release some tears. Hizo machozi yametiririka is not one of pain. For the first time you have made me feel imeisha hapa leo, it's time for us to move on. You've given me peace today. So asanteni sana. Party leader, since
Unity is our strength. So let us continue united kama ODM. Even though baba ameenda, lakini ametuacha na sera, values na principles. Let us stand with the values and principles baba aliacha. Na one of the principles baba aliacha ni demokrasia. Nimesikia hapo Babu Owino ameongea akisema hapo mbeleni atataka kuwa party leader. Hakuna shida hapo because there is no problem for him to say, because ODM is a democratic party. And when the time comes ataomba, lakini kwa sasa tuko na the youth leader Honorable Oburu Odinga. Na la mwisho ningetaka kuonya, kuna mtu nimeona ameattack Winnie Odinga. Mimi kama mtetezi ya wamama, I want to say this whether it is a lie or whatever the name is. Nimeona you like harassing women, but where Millie Odhiambo is, we will deal with you head on. You will not touch. Hey, Junet, wacha kuniambia asante. Where Winnie Odinga is concerned, that is the heart of Baba. And it is against Luo culture to attack a person who is still mourning. Sahi umeona kama tunaona picha ya baba hata Winnie amelia. And then you are attacking her. I want to tell you a lie. You attack Winnie Odinga, you attack Millie Odhiambo na wamama wa ODM. Asante.
Na sitaki watu waanze, ngoja kwanza nianzie tena. Kuna hao maorphans. Hao maorphans, I hope Mheshimiwa Junet umewakusanya. Daktari ni wa politics. Hizo mambo yote ingine, sijui kuku yangu imepotea na mgeni, sijui nini nini, hizo zingine zote domestics zikuje kwangu nyumbani. Mmesikia hivyo? Hizo zingine.